Mama ako na shida, Ng'eno alikuwa anamsaidia kununua dawa na nini, amehangaika kwa sababu marehemu Ng'eno ndio alikuwa anamwangalia na amepata matatizo mengi sana. Na mimi nimekuja kama rafiki wa Johanna Ng'eno, nataka kuhakikishia nyinyi tumekubaliana na mama, mimi ni mtoto wake na nitamwangalia na nitahakikisha ya kwamba hapati matatizo. Mambo ya stima yake, driver yake, chakula, dawa, hiyo mambo ambayo ni ya kusaidia mama wa umri huo, mimi kama Riggy G nitashughulikia, kwa sababu huyu Johanna Ng'eno alikuwa rafiki wangu kabisa. Pia mama ako na maswali, anasema, "Riggy G, nisaidie, ningetaka kujua nini iliua mtoto wangu." Na mimi nimemwambia mama, niko na maneno, niko na habari, na tunafuatilia na tutaendelea kufuatilia. Na nilisema ya kwamba hiyo ajali ya ndege tuko na maswali, kwa sababu Johanna Ng'eno alikuwa pale Endebess, akawachwa hapo, ndege ikaenda kukunywa mafuta Eldoret. Kufika pale Eldoret saa 8, mafuta ingine ilitolewa Lodwar na sio ile halali ya KAA. Huyo driver alileta hiyo mafuta akakamatwa na watu ya KRA. Simu ikakuja kalikali kutoka Nairobi, akawachiliwa. Hiyo ndege ikaweka hiyo mafuta, ndio ikaenda ikaanguka. Sisi tunataka ile CCTV wakati hiyo ndege ilienda kukunywa mafuta, hiyo CCTV iko itolewe, tujue huyu driver ni nani, nani alipiga simu akawachiliwa. Pia tunataka kujua ni kwa nini wale wakubwa wote wa Kenya Airports Authority walifutwa kwa sababu ya hiyo maneno, ndio wasiulize maswali. Hayo maneno tutafuatilia, si ndio? Na sisi tunasema kifo ya Ng'eno hawezi chunguzwa na DCI, hawezi chunguzwa na Murkomen. Hawa watu akina Murkomen, they are also suspects kwa hii maneno, na kwa hivyo hawezi simamia uchunguzi. Tunataka kumwambia William Ruto, kama uko clean kwa hii maneno, ualike Scotland Yard ya United Kingdom ama FBI kutoka Marekani wakuje wafanye uchunguzi kamili, tujue hiyo mafuta ilitoka Lodwar, ilitumwa na nani, nani alipiga simu huyo driver alikuja na hiyo mafuta ya ndege aachiliwe. Kwa nini watu ya Kenya Airports Authority wale walikuwa wanasimamia wakati huo walifutwa kazi? Hii CCTV ya hiyo saa 1 hiyo ndege ilikaa hapo, tungetaka itolewe. Kwa hivyo iko maswali chungu nzima.